Naibu wa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kindiki, mawaziri wetu na viongozi wote ambao tuko hapa, na mwenye hafla hii ambaye pia ndiye host wetu Mheshimiwa Mungatana na bibi yako mrembo kama ulivyomsifu wewe mwenyewe. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwasalimu, hamjambo. Mheshimiwa Mungatana, wenzangu wametangulia kuitaja historia, yani vipi mulijuana. Mimi nataka niseme hivi kwa uchache tu. Wajua mimi kafanana na babangu sana, na wakati huo babangu alikuwa ni mtu wa mambo mambo kiasi, so wakili wake akawa ni Mheshimiwa Mungatana. Mimi nilimjua Mheshimiwa Mungatana kama wakili wa babangu mimi nikiwa msichana mdogo mdogo mrembo mrembo sana. Si saa hizi mambo yameisha, lakini sijui kwa nini Mungatana hakuniona wakati huo, lakini bado nasema asante kwa sababu sasa ni shemegi yangu na niko na raha sana. Niseme tu, wakati mheshimiwa aliponiambia kwamba ako na hii hafla na naibu wa rais pamoja na mawaziri watakuwa hapa na watu wote wa Tana River, mimi nilikuwa niko na hafla leo, lakini nikaisongesha ikue kesho, na nikasema lazima nifike hapa. Kwanza kwa sababu ya ndugu yangu Mungatana, pili kwa sababu ya naibu wa rais wetu mpya ambaye kwanza alikuwa my colleague, tulikuwa sote katika baraza la mawaziri. Na mimi nataka niwape ushuhuda. Mheshimiwa Kindiki, kama kuna naibu wa rais tuliyekuwa tunamtafuta katika taifa letu la Kenya na tuliyemtaka from day one, alikuwa Profesa Kindiki. Maanake katika zile pilika pilika tulikuwepo pale Karen, lakini kama ule mwimbaji aliyesema riziki kama yako utaipata hata wakibana, ndo hayo. Imefika haikufika? Ameipata hakupata? Manake hata kura zilipigwa na Mheshimiwa Kindiki alikuwa amepitishwa na watu wote. Nakumbuka mimi na Kingi tulikuwa nje pale, tumekaa nje, mimi Kingi, Mheshimiwa Spika wa National Assembly Wetangula, kazi yetu tuko tu hapa kwa simu kutaipia Mheshimiwa Rais kwamba bwana huyo profesa huyo ndo hana mambo, huyo profesa. So kulikuwa na kazi kubwa pale, Kingi shahidi. Kwa hivyo tulihakikisha ya kwamba yale aliyotaka rais tumempa nafasi, lakini wakati wa Mungu ukafika na mheshimiwa yuko hapa, very professional, very understanding, calm, yani tumepata deputy president. Jengine ambayo nataka niseme mimi ni kuwaombea Mungu, na moja zuri kabisa ambayo nataka niseme ni kwamba ndugu zangu wabunge na maseneta, sisi kama Kenya Kwanza tuko na manifesto, na bado mimi nikiangalia naona ni kwamba we are on track, lakini tusipoteze mwelekeo hapa katikati. Nataka tuige mfano wa rais na naibu wa rais. Jana alipokuwa kwa interview alikataa kuzungumza mambo ambayo yamepitwa na wakati. Hiyo ni kusema bunge wetu na maseneta wetu, nyinyi ni wawakilishi wa watu kule bungeni, wawakilishi wa wananchi. Zile sera na policy ambazo ziko in place sahihi kama Taifa Care SHA na kama haya maneno ya vaccination ya mifugo yetu, ni mambo ambayo tunataka tuyapeleke kwa wananchi ya sink katika akili zao na kwa utaratibu. Mambo ya kusema deputy alienda, alishaenda, hayo tumezika katika kaburi la sahau. Lakini tuna manifesto ambao hawa wananchi watakuja kutuuliza, na policy yale ambayo yako katika manifesto tayari rais amehakikisha ya kwamba tunalifuata moja baada ya lingine. Lakini ni jukumu letu kama wabunge na maseneta ambao ni wawakilishi wa watu, na bunge saizi limekuja pamoja pia kwa sababu ya broad based government. Tuchukue nafasi ya kuwaelimisha watu wetu, tumsaidie rais na naibu wa rais kuhakikisha kwamba ujumbe umewafikia.
Jambo linaweza kuwa zuri, lakini tukiwaachia waongo wachache na kila siku wao ndio wanaongea, uongo unageuka kuwa ukweli, kwa sababu ukweli watu wetu wamenyamaza. Wakipata microphone wanazungumza mambo ya impeachment. Hayo yaliisha na tumezika katika kaburi la sahau. Na tunataka kuona ya kwamba zile ahadi tumetoana kwa wananchi, rais wetu amezitimiza, na ninaamini ya kwamba atakapozitimiza tutazidi kuungana zaidi. Lingine la mwisho la wapwani, unajua tunasema if you dream you dream big. Joho alishona suti huyu, alikuwa na ndoto ya kuwa waziri, lakini wengine wetu ni sisi ambao tulisema hautakuwa waziri, kwa sababu wewe ukisema ni hapa, sisi twasema ni Ruto. Lakini mwisho Mungu naye ni nani? Aliona ya kwamba yale ambayo kumbe Aisha alikuwa akisema na kuamini, hata mimi nitaamini lile lile. Na ndio maana mimi nilipoulizwa nikaambiwa vipi Joho serikalini, mimi nilisema kama jana, Your Excellency, tumlete huyu kama jana, and I'm so happy. Mimi nafurahi kabisa na namshukuru rais mimi, kwa sababu kuna wengi watu hapa pwani ambao ni walikuwa wewe mawaziri, lakini akaanza na mimi kwanza. Kwa hivyo kila kitu kwa wakati wake. Siri moja wa pwani wenzangu, tushikane sasa kutoka pwani kama tulivyo hivi sasa mpaka kule Kwale. Mvurya yuko ndani, Joho yuko ndani, Kingi Kilifi ndani, Aisha yuko ndani, Timamy kule yuko ndani, kila mtu yuko ndani. So viongozi, siri ya kupata ni umoja wetu, ndio nguvu yetu. Tunaelewana? Mimi namalizia nikisema Mungatana, pongezi sana sana sana, na hasa sana kwa watu wako ambao wanakupenda na kukuchagua kila wakati. Mheshimiwa Kindiki, hawa wananchi wa pwani hawa hawana mambo mengi. Yale ambayo tunayazungumza, yale ambayo mawaziri wamesema, ndio ambao wanataka kuyaona, na yakifanyika, na mimi namjua rais, maana nimetembea naye sana, yakifanyika sisi tuko hapo na hatubanduki. Asanteni sana na kongole sana Mungatana. Pia Mheshimiwa Kindiki, congratulations, manake nilikuwa nakwambia tu kwa simu tuna chat chat, leo nimekuona live. Kwanza kidogo umeongeza ongeza.